Uhali gani mwanafamilia wa chaneli yako pendwa ya Michezo Online TV, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa ni kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza, tumkumbushe kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaloandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe kwanza kabisa kupata update na taarifa za michezo tunazokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa tukiangazia kunako viwanjani ni kwamba baada ya taarifa zile za kuvuja kwa jezi ya Wekundu wa Msimbazi ambayo na inasemekana kwamba ilikuwa inatarajiwa kuzinduliwa katikati ya wiki hii, lakini ni kwamba baada ya kutokea sintofahamu ya kuonekana kwa jezi hizo kuvuja, ilipelekea klabu ya Wekundu wa Msimbazi kusogeza mbele siku ya uzinduzi wa jezi ya klabu ya Simba rasmi. Sasa ni kwamba Wekundu wa Msimbazi kupitia msemaji wao ni kwamba kuvuja kwa jezi hizo hazikutolewa ufafanuzi zaidi kwa kuwa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally, ambapo alivyoulizwa na vyombo vya habari alisema kwamba hana taarifa kamili kama zile zilikuwa ni jezi rasmi za klabu ya Wekundu wa Msimbazi au jezi ambazo sio rasmi za klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo na yeye hakuwa na jibu la moja kwa moja kufafanua kuhusiana na jezi ambazo zilivuja. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kuna lolote ambalo linaweza likajionyesha pale klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya kutoa taarifa rasmi au baada ya kutambulisha jezi yao mpya ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo italeta picha kamili kama ni itafanana na zile ambazo zilionekana kuvuja au la, zingine ambazo zitakuwa tofauti ambazo zitaaminisha kwamba jezi ambazo zilivuja zilikuwa sio zenyewe bali zilikuwa ni feki na zilikuwa ni kwa ajili ya kuharibu brandi ya klabu Wekundu wa Msimbazi na kuweza. Sasa cha kushangaza ni kwamba kuna picha ya wachezaji wa klabu Wekundu wa Msimbazi wameonekana wakivalia uzi ambao unaonekana ni uzi mpya kwenye uso wa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi na kuleta taswira kwamba kuna uwezekano wa jezi mpya ambazo zinatarajiwa kuzinduliwa basi zikawa na ufanano na zile ambazo zilionekana zikiwa wamevalia wachezaji. Lakini kumbuka ya kwamba mara nyingi sana kwenye upande wa vilabu, hasa vilabu vikubwa, kwenye swala la kuonekana kwa jezi tofauti tofauti ni kitu cha kawaida, hasa ifahamike kwamba katika kila klabu, hasa hizi klabu kubwa, mara nyingi sana kuna kuwa na jezi special kwa ajili ya mazoezi kwa wachezaji, na kuna jezi special kwa ajili ya pre-season, na kuna jezi special kwa ajili ya ligi kuu, hasa katika michuano ya ligi kuu, na pia kuna jezi special kwa ajili ya michuano mikubwa kama vile CAF Champions League. Unakuta kuna jezi tofauti na ile ambayo inatumika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni kitu cha kawaida kuonekana kwa wachezaji kwa jezi namna ile, na huenda ile ikawa ni jezi ni ya mazoezi kwa ajili ya klabu, si jezi rasmi kwa ajili ya mechi za michuano. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili kwa kwanza kabisa kupata taarifa zetu na update punde tunapopokea kunako.